Jamani, niko na washindi wa Umrah wamepewa ambao wamechukua tiketi hapa wakatangaza kuwa washindi. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Alaikum salam warahmatullah.
Naweza mkaitikia sote kwa pamoja.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali zenu?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Qadra Hassan kutoka Hijab Talks. Naomba kwanza niwatambue kwa majina.
Mimi naitwa Naithar Muhammad Omar.
Mimi naitwa Amina Khalid Mbogorume.
Nahisi mnahisi furaha walizonazo. Naomba kidogo tu ujaribu kuelezea furaha ulionayo siku ya leo.
Kiukweli nina furaha sana maana sijawahi kwenda na ni jambo ambalo nilikuwa natamani sana litokee.
Naam, kwako je?
Ukweli nina furaha isiyo kifani kwa sababu ndani ya mwaka huu niliweka azma kama si safari ya hija basi umra.
Mashallah.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kaniitikia mapema ipasavyo, yaani sijui hata nisemeje.
Wakati inatajwa ile kwamba tiketi namba fulani, nadhani kuna mmoja hapo ni 404, na mwanzo ilitajwa tiketi ambayo hakuwepo mtu ambaye ametajwa, lakini baadaye ikatajwa tiketi nyingine. Ilivyotajwa ulikuwa umekaa unaisubiria ama ulikuwa tu na mambo yako?
Mimi nilikuwa nimekaa naisubiria maana kiukweli ni sikutegemea leo kama nitapata. Nilikuwa kila wakati natizama tu namulika kwenye tiketi yangu.
Na kwako ilikuwa ni imetokea tu bahati, maana ilikuwa tayari ishatajwa tiketi yake, lakini kuna mtu akaongezea tiketi yako. Ulijisikiaje na ulikuwa unafanya nini muda huo?
Ukweli sikutarajia na wala sikutake serious kama mimi naweza nikashinda.
Ndio.
Lakini rafiki yangu akaniambia kwamba Amina, unaweza ukashinda wewe, tufunge mikono, jua unaweza ukashinda. Nikamwambia bwana, hatuwezi bwana kufunga mikono, hata kama nitafunga mikono akashinda. Akaniambia kweli, kuja tusikilize. Basi kusikiliza ikawa ni ya kwangu namba yangu.
Naam, mashallah. Na mlikuwa kawaida, hamkuwa VIP, si ndio?
Ya
Watu tunajua mara nyingi watu wanasubiria watu watoke chini kwenye VIP, lakini imekuwa ni watu wa kawaida kabisa ambao wamechukua tiketi za kawaida normal kabisa.
Kweli pia maana mimi pia nilikuwa na siku, yani nilisema kwamba watu wanaopokea ticket sio watu wa regular, ni wa VIP. Ehe, alhamdulillah.
Na mashallah tunaona watu ambao mko kwenye stara. Ni hivi mnavyokuwa kwenye stara kila siku ama ni siku ya leo tu?
Ndio hivi hivi, zaidi ya hivi.
ndio hivi hivi maisha yetu.
Unaambiaje wale wadada ambao hapo hawavai stara? Kwa sababu media yetu ni ya Hijab Talks. Naomba mwape neno wale ambao wanaona kama kujifunika wanajizeesha.
Hamna kujifunika, hujizeeshi kwa sababu kama utavaa vizuri ni tofauti na kuwa umevaa aura. Kwamba ni kama utakuwa hujajistiri, ukipita mitaani watu wengi wanaweza wakakuchukulia vibaya yani sasa hivi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo stara ni heshima.
Ehe.
Basi mimi nawatakia kila la kheri na Allah amewalipa kwa nyinyi kuja hapa, na Isa ashawalipa vya duniani kidogo, mshaonja, ni jambo la kumshukuru Allah.
Alhamdulillah.
Haya, mimi nawatakia kila la kheri.
Shukran.
Mkisafiri mwende salama jamani.
Amina inshallah.
Mkaniombee dua huko.
Amina inshallah.
Haya, inshallah.
Haya, inshallah kila la kheri.